Tume ya Vyuo Vikuu nchini imewataka waombaji wa shahada ya kwanza wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu katika vyuo vikuu nchini kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kuepuka matapeli kwa kuwasilisha moja kwa moja maombi yao kwa vyuo husika, kwa kuwa hakuna madalali wala mawakala katika mchakato huo. Kauli hiyo imetolewa leo na Katibu Mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Profesa Charles Kihampa katika ofisi ndogo za tume hiyo jijini Dar es Salaam, wakati akitangaza kufunguliwa rasmi kwa awamu ya kwanza ya dirisha la udahili kwa wanafunzi wa elimu ya juu ambalo limefunguliwa leo tarehe 15 Julai hadi Agosti 4 mwaka huu.
Watu wa katikati au maarufu kama madalali. Kwa hiyo waombaji wanaaswa kwamba waepuke wasije wakatapeliwa na watu ambao aidha watajiita ni madalali au mawakala. Katika udahili wa shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania hatuna mawakala. Hatuna mawakala wala hatuna madalali.
Waombaji pia wametakiwa kuzingatia utaratibu wa maombi ya udahili ikiwamo miongozo, sifa pamoja na vigezo vinavyopatikana kwenye vitabu vya mwongozo kwenye tovuti ya tume hiyo.
Miongozo ya namna ya kutuma maombi inapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu katika vitabu ambavyo vimeandikwa Undergraduate Admission Guidebooks, lakini pia inapatikana miongozo mahususi inapatikana katika tovuti za vyuo vikuu vya vyuo vya elimu ya juu vilivyoruhusiwa kufanya udahili.
Na hapa vyuo vilivyoruhusiwa kudahili kwa mwaka wa masomo 2023-2024 vinakumbushwa kuweka wazi madawati yake ya kushughulikia changamoto mbalimbali za waombaji wa nafasi za masomo katika vyuo vyao.
Katika mifumo hiyo ya vyuo husika wawasiliane moja kwa moja na vyuo husika. Vyuo hivi kwa miaka yote mitano mfululizo na mwaka huu pia wana madawati maalum. Wameweka madawati maalum ya kuweza kuwasaidia waombaji pale wanapokutana na changamoto. Nitoe pia msisitizo kwa vyuo kuendelea kuhakikisha kwamba madawati haya yanakuwa wazi ili pale waombaji watakapokuwa wanahitaji msaada wa aina yoyote waweze kusaidiwa.
Sambamba na hilo, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Profesa Charles Kihampa amewaalika wadau mbalimbali wa elimu na teknolojia, wananchi, wafanyabiashara, wamiliki wa viwanda pamoja na waajiri binafsi kuhudhuria maonyesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kuanzia Julai 17 hadi Julai 22 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja.
Inayosema kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani. Niwaombe wananchi wote wa ngazi mbalimbali, wafanyabiashara, wenye viwanda, waajiri binafsi, nitoe wito waweze kuhudhuria katika maonesho haya.
Levi Maira, Mlimani TV, elimu kwanza.